Emmanuel Silayo, mimi ni meneja wa mauzo benki ya I&M, na leo tumepata nafasi na fursa ya kuonana na wajasiriamali mbalimbali pamoja na wasanii mbalimbali. Tumefurahi kuona kwamba mwitiko umekuwa mzuri, tumekutana na wasanii wakubwa kama mlivyoona, maligens wa wasanii wa zamani na wasanii chipukizi ambao wengi ni waimbaji na wengine ni waigizaji na wajasiriamali pia. Kwa nini tumeona tuonane na kundi hili la watu? Tumeona tuonane na hili kundi la watu kwa sababu tumeona ni watu ambao wanaweza wakasaidika kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, na sisi kama benki tukafurahia kuona kwamba tumefanya jambo fulani kugusa maisha ya hawa watu, kwa sababu ni watu wanaohitaji fursa mbalimbali, mikopo midogo midogo, ni watu wanaohitaji kunyanyuliwa juu, ni watu wanaohitaji kuwa na akaunti zisizokuwa na makato, ni watu wanaohitaji kupata huduma ambazo zitawafurahisha wao kufanya kazi, kukua pamoja na benki yetu. Maana sisi tuna usemi mmoja tunasema banking is fun. Banking pia ni starehe, si ndio? Unapokuwa na kadi yako ya Visa, unaenda unalipa popote, unafika kwenye POS unalipa pasipo makato aina yoyote, unakuwa na kadi yako unaweza kutoa hela kwenye ATM yoyote. Hii inarahisisha maisha ya hawa wasanii, maana tunajua hawa wasanii wadogo wadogo ni wasanii ambao ni chipukizi, na hawa wakubwa ni wasanii wakubwa, wanapenda kumove eneo moja kwenda lingine, kufanya miamala mbalimbali. Ndio maana tumeona sisi tuungane nao, tusaidie nao, tushirikiane nao. Lakini pia tumeona ni watu, ndio kundi la watu ambalo linaweza likasaidia retail bank yetu ya I&M. Wanaweza kusaidia, maana hawa wateja wa moja moja wenye hizo fedha walizonazo, wakiwa wanafanya miamala, wakiwa wanaweka fedha, ndio na benki nayo inafaidika na benki nayo inazidi kukua zaidi.
Wakati unaongea pale mbele kuna neno ulilisema kwamba wasanii ni watu ambao wanafanya movement nyingi tofauti na watu wengine. Ungeleta ufafanuzi zaidi kwa nini umezungumza hivyo?
Nimesema hivyo kwa sababu unajua, kwanza wasanii wana tabia moja. Msanii ataenda kufanya show sehemu fulani, ataenda kuimba sehemu fulani, ataenda kuigiza movie sehemu fulani, watatafuta sehemu yenye muonekano fulani, si ndio? Hiyo inamfanya atoke sehemu moja kwenda nyingine. Na sisi tunajua watakuwa mabalozi wetu wazuri sana. Atatoka hapa ataenda kuimba Bagamoyo, akienda Bagamoyo atatutangaza, atatoka hapa ataenda Tanga kwenye show atatutangaza, Dodoma kwenye show atatutangaza. Ndio maana tukaona tuende na kundi la watu wa aina hii.
Wasanii wamekuwa wakihitaji usalama na kitu ambacho wanaingia nacho, kwa sababu wamekuwa wanafanya labda ubalozi na kampuni zingine, wamekuwa wakidhulumiwa, wamekuwa wakifanyiwa stuffs kama hizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnahakikishaje usalama wao sasa?
Kwa sababu sisi tutafanya kazi pamoja na uongozi wa kundi zima la wasanii. Si umeona pale mbele wale tutakao nao chini, tutapanga nao mipango jinsi gani tunaweza kufanya hii kazi kwa pamoja, tuta strategize mipango yetu na tuta execute accordingly. Ndio maana tuna uhakika kabisa tutaweza kuangusha endapo sheria na kanuni zitazingatiwa.
Pengine labda kwa watu ambao hawajafika na ni wasanii na wanaangalia sasa hivi labda kupitia hii YouTube channel, waambie masharti ambayo nyinyi mmeyapanga sasa, ili iwe wazi kwamba ikitokea la kutokea kwamba na wao wamepata.
Kwa masharti tutayatoa baada ya kukaa chini na kukubaliana kwa pamoja, maana hii ni initial stage tu, ni mwanzo wa kukaa kuzungumza na kupanga mambo pamoja. Huko baadaye ndio tutawaambia tutafanya kazi na wasanii katika njia hii, namna hii na namna hii.
Tutegemee kuna semina nyingine ambayo watapewa.
Semina zitakuwa nyingi sana kwa makundi mbalimbali sana, tutaenda hadi huko vioni, kila mahali, kila kona, katika makundi tofauti tofauti tutapita.
Na siku hii ya leo tumeona mmekusanya sana sana wasanii wengi wa movie. Hatujaona wasanii wa Bongo Flava labda music na vitu.
Nadhani wako wasanii wa Bongo Flava pale. Hujaona wasanii wa Bongo Flava wewe? Wapo wasanii wa Bongo Flava. Wako wasanii wa Bongo Flava. Na wengine walitoa udhuru kutokana na mambo mbalimbali na mfungo pia kuja kumweka mtu muda mrefu.
Mkiwa kama I&M Bank, target yenu ni nini sasa?
Target yetu sisi ni kufika kwa wananchi wote, kufika kwa kila rika, kila kundi la mwananchi, kutoa huduma bora yenye kusifika na kushukurika kwa Watanzania ili nchi yetu izidi kukua kiuchumi na maisha ya Watanzania yazidi kukua na kupendeza zaidi. Asante.
Okay. Kwa majina ninaitwa Doris Kente, ni katibu wa Chama cha Waigizaji Mkoa wa Dar es Salaam, ni mjasiriamali pia, na hapa hivi leo nipo kama mjasiriamali lakini pia mratibu wa shughuli nzima ya leo, ambapo tumekutanisha wafanyakazi, tumekutanisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wajasiriamali, lakini pia wadau wa tasnia ya filamu, hususan waigizaji wa filamu. Na lengo la semina hii ilikuwa ni utoaji wa elimu, lakini pia kutangaza fursa zinazopatikana katika benki ya I&M ambazo ni fursa ambazo kimsingi ni tumeona kabisa kwamba zinawafaa wajasiriamali kuanzia ngazi ya chini kabisa na kupanda juu, lakini pia zinawafaa waigizaji, kwani Na filamu ni biashara tunavyojua. Na kama mmeona kilichoendelea pale, wametoa elimu mbalimbali juu ya elimu ya fedha, nidhamu ya fedha, lakini pia uhai wa kifedha na uhuru wa kifedha, lakini umuhimu wa kuweka akiba, umuhimu wa kuwa na account bank, na faida ambazo zinaweza kukusaidia pale unapokuwa na account ambayo ni hai, si uwekaji, si ufunguaji tu account, lakini kuwa na account ambayo inafanya mzunguko. Na kwa siku ya leo tutapata kuwasajilia kila mtu ambaye atakuwa yuko tayari atafungua account, na pale pale account hilo ataenda kupewa Visa card pale pale. Lakini faida ambazo nimeziona kwa benki ya I&M, mimi kama Doris na kama mfanyabiashara na kama mjasiriamali, lakini pia mratibu wa event, ni benki ambayo ina faida nyingi sana, kwamba unaweka pesa, hakuna makato ya kila mwezi kama tulivyozoea, lakini unaweza kutoa pesa ndani kwa bila makato, lakini wana gharama ndogo sana kutoa katika ATM zote ambazo ni kwa shilingi 1500 tu, kitu ambacho ni cha ajabu sana, ni kizuri sana, hakijapata kutokea kwa kweli. Kwa hiyo ni waase tu watu wengine ambao wananisikiliza ama kunitazama waweze kutumia huduma na za I&M Bank kwa sababu ni huduma ambazo ni bora kabisa na zimekuja kwa ajili yetu. Asanteni sana na karibuni.
Kwa hiyo tutoe wito kwa wadau wa sekta ya filamu kwamba wakae tayari kwa ajili ya kupokea fursa mbalimbali zinazokuja, kwa sababu ujue kuleta fursa ni jambo moja, lakini kupokea na kuzitumia fursa ni jambo lingine, na ndio kitu muhimu, kwa sababu hatufungui hizo fursa tu kwa ajili ya watu kuzungumza, tunafungua fursa kwa ajili ya watu kufaidika nazo.
Swali linakuja kwa wasanii wenyewe, utayari upo? Kwa sababu watu kama hao wanajitokeza, wanawaita kama hivyo fursa, lakini tunaona katika asilimia ya wasanii ambao tumetajiwa pale na mwenyekiti wa shirikisho, tumeona ni wachache sana ambao wamejitokeza. Sasa utayari kwa wasanii unauonaje ukiwa kama rais wao?
Utayari ni mkubwa, kwa sababu unaona tayari ukumbi umejaa, na sasa hivi unajua sisi sasa hivi ni tofauti na viongozi waliopita, wenzetu ambao walikuwa wamepita. Sasa tunajaribu kuwaweka watu katika utayari zaidi wa kupokea fursa, na of course unaona kabisa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan ameshafungua fursa nyingi, na sisi tunaweka watu wenzetu katika mkao wa kusubiri hizo fursa, lakini pia hatuachi kusubiri tu, tunawaambia na tunaandaa makongamano mbalimbali ya kuwaelimisha. Unaona, inaweza kuwa benki hii imekuja tayari, watu wanatakiwa wachangamkie fursa zilizopo. Sasa hivi watu wamepata dili hapa ya kupeleka matangazo. Mtu anakuja mwenyewe anakuambia lete tangazo. Haijawahi kutokea. Mara nyingi watu anaomba kupeleka tangazo, lakini mtu anawakusanya, anafuambia tengenezeni tangazo, leteni, litakalopita mtu atafaidika. Kwa hiyo ni kitu muhimu ambacho kwa kweli tunaona na utayari wa watu, tunaona baada ya hiyo nani kutokea pale hiyo nafasi, watu wamepiga makofi kwa wingi kwamba wako tayari sasa kufanya hicho kitu.
Tumeona mle ndani kuna baadhi ya msanii ambaye kauliza swali kuhusiana na hizi fursa ambazo mnazipata kuwa kuna wakati mnaitwa kama hivi, mnafanyiwa semina, afu mwisho wa siku ile kampuni husika ambayo imewapa fursa ikikuwa, basi nyie ambao walikuwa na nyie kwa mara ya kwanza mlikuwa kipaumbele, mnaachwa na wanachukuliwa watu wengine. Hilo kama wewe rais unalizungumziaje, na sasa hivi mmejipangaje kukabiliana na swala hilo?
Kwanza sisi kama viongozi tuko makini sana. Msanii aliyeongea hakuongea kwa kuwa na uhakika na alichokuwa anakiongea, kwa sababu ni kweli kuna watu wengi wanakuja kwenye magrupu ya wasanii na kuwarubuni kwa namna moja au nyingine. Sasa hao watu wanaokusanya huko bila sisi viongozi wa shirikisho au wa vyama kujua, hatuwezi kuingia hapo, kwa sababu wakati mwingine tunatakiwa mtu ambapo anataka kukutana na watu lazima ajue kama je, viongozi mnalijua hili jambo na limekaaje. Na ndio unaona mpaka sisi tumekuja hapa tumelichunguza, tumeona lina ukweli na linawezekana kufanikiwa. Kwa hiyo wasikutane kutane huko mitaani wakaanza kulalamikia viongozi. Hapana. Wakiona kabisa jambo kiongozi yupo na unaambiwa kabisa shirikisho lipo, chama kipo, chama chako kipo, viongozi wako wa vyama wapo, kuna shida gani ya kuwa na tatizo? Na sisi kama tatizo hilo litatokea kwa watu ambao wanakusanya, na sisi tumejiridhisha kwamba kweli hao watu wamefanya hivyo na wametuita sisi na kuja na ofisini na kukaa nao na kuzungumza nao, sisi tunaweza kuwachukulia hatua za kukutana nao, lakini kuona namna gani wanaweza kusafisha majina yetu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa kupitia hapa sasa kwamba sio kila anayekuja wawe wanamsikiliza, waangalie, je, viongozi wana hilo, wana taarifa zao, na kama wana taarifa zao kuna ukweli wote hilo jambo. Baada ya pale ndio waende kuchangamkia hizo fursa.
Lakini sio mtu anafika anakusanya nao wanaenda, alafu baadaye wanatulaumu sisi. Hapana, hatutakuwa tayari.
Inasadikika kwamba Royal Tour ya Mama Samia Suluhu itafungua milango mingi sana kwa wasanii. Mkiwa kama wasanii na ukiwa kama rais wa shirikisho la wasanii, mmejipangaje kuhusiana na hilo?
Sisi siku zote tuko tayari. Milango kweli itafunguka, lakini ujue kama ninavyosisitiza, yani mlango ukifunguka, rais afungui mlango afu akakusukuma uingie. Anafungua mlango wewe tayari kuingia. Na sisi tayari tuko mlangoni. Tunasubiri akishafika, ikishazinduliwa hapa Tanzania, tutaona fursa zilizopo, namna gani tutazichangamkia, alafu tunaingia. Sisi tuko tayari.
Neno moja kwa wasanii sasa, kwa huo utayari na kumsubiria mama akirudi na akizindua iko kitu, kwa sababu wewe unawamanage wasanii na unawaweza, ni lipi la kuwashauri ili tubadilike, tusiwe na mfumo kama wa zamani ule kwamba tunasubiria tonge tusukumiwe?
Kwanza ni kwamba rais ameshafanya jukumu lake. Ni jukumu letu sisi kufuatilia kwanza ile, kwa sababu bado hatujaona hiyo filamu, sawa? Tuangalie makala nzima, tuielewe, sawa? Na tutumie vipaji vyetu na uwezo wetu kuwafikisha wananchi wote nchini Tanzania. Kwa sababu rais kafanya kazi yake nje ya nchi, sisi jukumu letu kufanya hiyo kazi ndani ya Tanzania. Watu pia wajue rais kafanya kazi kiasi gani, kubwa kiasi gani. Hatuwezi kuiacha hiyo hali yeye ahangaike nje ya nchi na sisi tumwachie tena hiyo kazi ndani ya nchi aifanye. Tuna jukumu hilo na tukae tayari kwa ajili ya hiyo kazi.
Mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania. I&M wametuletea fursa ambayo kiukweli tulikuwa tunaitamani sana. Moja ya vitu vinavyotusumbua sana sisi waigizaji ni mitaji. Sasa mabenki mengi yamekuwa hayatoi hizo fursa kwa sababu moja ama zingine, lakini I&M wameona hii ni fursa pia kwao kushirikiana na sisi kama wadau wao, lakini kuona namna gani kwa pamoja tunaweza tukasaidiana, haswa katika kipindi hiki cha Mama Samia, kipindi cha neema, kipindi cha asali. Na sisi waigizaji tunaenda kuonja asali wakati huu tunapoendelea na uzinduzi wa Royal Tour, mama ambaye ametuheshimisha duniani waigizaji, tunakutana na fursa nyingine kutoka I&M. Kiukweli sisi tunajiona tumefaidika sana. Tunakwenda kupata mikopo, tunakwenda kufanya kazi, ni wakati wa kufanya kazi na kulamba asali. Asante sana.
Asali hiyo tutailamba na kuiacha ama na sisi tutajifanya juhudi ya kutengeneza na ya kwetu sisi, kwa sababu mama amefungua milango, amefungua fursa kule nje, wameona filamu mama ambayo ametengeneza na wanaamini kupitia tasnia hii ya filamu kuna mengi zaidi ambayo wao hawajui. Kwenu sasa, kwenu.
Kuhusu asali, utaratibu wa kulamba asali uko vile vile. Ukishailamba unachonga mzinga. Maana yake ukishaanza kulamba asali ukawa unaona mafanikio yanapatikana, basi watu wote watayaona yale mafanikio pia kupitia wewe. Kwa hiyo hakuna ambaye atakuwa na mafanikio akaacha kuacha athari au ishara za sasa watu wako vizuri. Yani tunaelekea kuzuri na tuko vizuri na tunazidi kusonga. Tunamshukuru Mama Samia kiukweli.